Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hiyo ni obvious hivyo kwa sababu system ni bumper to bumper na mazuri bado yanakuja. Wanasema mmepata bado kupokea. So kaeni tayari, pangeni mstari, shows bado inaendelea.
Bwana ABDU KIBA, watu wengi na
Nyimbo zote zipo, nyimbo zote zipo. Hatujabaguliwa kufanya muziki. Muziki umewekwa kwa ajili ya sisi wanamuziki kuufanya. Nyimbo zote zipo na mtazipata. Ikifika wakati kuwa kwenye right time ya kuweza kutoka zitafika.
Bwana ABDU KIBA sasa hivi umekuwa kimya sana, lakini watu wengi wanaamini kwenye muziki wako na ubora wako wa muziki, lakini sasa hivi umekuwa kimya sana. Hivi tupe siri ya nini, kwa nini sasa hivi upo kimya?
Siri ya kuwa kimya, mara nyingi wanasema kimya kingi kina mshindo, na sio mara moja kusema hivi. Mara nyingi hata video tunarudi zinaonekana kwamba kweli tulikaa kimya, kuna kitu tumetengeneza. Sijasema, yani usiseme niko kimya, bado nipo kwenye wakati mzuri, ila niambie unataka nini.
Dully, kwa sasa King Music ni kama vile mmeamua kuichukua Bongo Flava yenu na kurudisha mikononi. Mmeamua kufanya nyie muziki na watu wanasikiliza muziki wenu tu. Sasa sijajua, wengi wanajiuliza labda ni masharti ambayo mmepewa labda na baadhi ya nani ambazo mmesaini nazo, kwa mfano wana music, watu wanakuwa wanajiuliza labda watakuwa wamepewa masharti na wana music labda watoe ngoma back to back na sio kukaa kimya kama ambavyo tumewazoea, au ni utaratibu tu kwamba lebo imeamua kuchange direction?
Mziki umebadilika tena, mara nyingi mafans always, unajua mpenda kula achoki kula. So naamini mafans ni watu ambao wanapenda mziki mzuri. Kitu hicho walikuwa wakitubana kutuambia kwamba nyimbo mnazotupa nzuri, lakini hamtupi kwenye wakati ambao right time. Kwa hiyo tumekaa kama as kampuni, uongozi, tukadiscuss, tukaona haina haja, tulizike na wanachokitaka. That's why unaona nyimbo zinakuja yani day after day. So yeah.
Kili ni mmoja msanii ambaye amekuwa anafanya kazi King Music, lakini sasa hivi yupo kwenye gang na anafanya vizuri. Je, unapata nafasi ya kusikiza baadhi ya ngoma zake?
Kama mwanamuziki nasikiliza muziki yote, siwezi kubagua muziki wa kusikiliza.
Ngoma ya Kili,
Nasikiliza, kwa nini sisikilize?
comment yako kwenye ngoma ya Roho
Ngoma ya Roho ya Kili, ya kwanza au ya pili?
ya pili.
Nzuri. Nyimbo nzuri, ameimba vizuri. Pia vile vile nilibahatika kumpigia simu kumwambia kwamba ubeti wa pili ulioingia umenifurahisha.
Dully, zamani King Music hamkuwa na utaratibu wa kushindanisha sana mitandaoni kwamba sijui ngoma fulani imeenda sijui na nini, lakini sasa hivi tunaona na nyie mmekuwa ni watu ambao yani mmeingia tena kwenye issue ya ushindani wa kimtandao kwamba ngoma fulani ikienda mnakuwa mko proud, then mnakuwa mnaitolea matangazo na kuizungumza sana. Ni kwamba sasa hivi mmeamua kwenda kule kule ambako watu wanataka, ama ndio hivyo tena inabidi twende huko huko kwa sababu soko ndio linapotaka?
Maswali mengi nilioulizwa nimejibu, likiwemo na hilo unaloniuliza, kwa sababu sisi tunajaribu kutoa bidhaa, yani tunajaribu kuwapa bidhaa mafans ambao wanaitaka. So mabadiliko ambayo unayaona ni kutokana na comment nyingi kutoka kwa mafans pamoja na kuimarisha uongozi kuwa kwenye mstari ulionyooka na kuweza kuwapa kile ambacho kinahitajika.
Bwana wewe na Mbosso.
We ni miongoni mwa madogo, ni miongoni mwa watu ambao sijajua kwa namna ambavyo umepokea, kuna pengo lolote ambao ameliacha mpaka sasa hivi?
Mimi nisingependa kupokea hayo maswali kwa sababu niko kwenye birthday ya Tunda na nimejibu swali la Kili. Zikiendelea kuja maswali ya Kili ya nani, nitakuwa sipo kwenye birthday, nitakuwa nimekuja kujibu maswali ambayo mengine hata hayanihusu. Yeah.
Tofauti mkubwa sana kwenye familia ya upande wa Alikiba na wasanii wengine wote. Mmekuwa mkiishi kawaida sana kama sio wasanii wakubwa na masuperstar. Kwa nini mmeamua kuishi kwenye full lifestyle hii? Ni kwa sababu gani wakati nyinyi ni wasanii wakubwa, mna brand kubwa, kwa nini mmeamua kuishi kwenye utaratibu?
Hiyo inatokana na ulezi na vile vile na kuangalia wapi umezaliwa pamoja na kujitambua, kwa sababu alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kiongozi wa mitume duniani, na sisi ambao mpaka leo tunamsujudia leo yuko wapi? Sasa wai mimi niishi, nitajijua mimi ni nani.
Nitakaa kwenye misingi yangu kwa mwanamuziki star, tena haina haja vitu vingine vikaendelea, kwa sababu mimi pia nina mwisho. Nitakaa kwenye masuala ya kulinga, kuleta pozi mpaka lini? Nikifa utanisemea vipi? Ndio maana unakuta tunaishi kwamba ukiniheshimu nitakuheshimu, usiponiheshimu nitakuacha.
Bana we na
Ni shabiki wa Simba, eh?
Yeah.
Na tunafahamu kwamba sasa hivi Simba wamefanya usajili wao, lakini asilimia kubwa ya wachezaji hawajatoka nje ya Tanzania. Kuna mategemeo yoyote ya kuchukua kombe katika msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania kwa usajili huu wa Simba?
Mimi kwa uwezo wangu niliokuwa nao kwenye muziki na kipaji changu cha mpira, naamini Simba ni management kubwa iko pale na ni timu kubwa. Hakuwezi kukawa kuna aina ya uongo, kwa sababu mpaka unaona wanafanya aina ya kusajili mchezaji, basi wameamua kama uongozi na wameshamscout wakajua kwamba ana mchango kwenye timu. That's why umeona walosajiliwa wameweza kusajiliwa.
Ni kitu gani ambacho Abdul Kiba anaweza akakinunua na akajinadi nacho kwenye mitandao kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
Kitu
Ni kitu gani Abdul Kiba labda anaweza kukinunua na akaweza kujinadi nacho kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
mimi sijaona kipya kiukweli, kwa sababu wote ni vile vile na bado tumenunua vingi na haina haja ya kuvitangaza. Labda naweza nikasema simu, kwa sababu simu kila leo zinatoka, lakini vingine vibaki kuwa
Ukinunua gari,
gari, vitu vya kawaida. Sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
bwana, kuna watu wamenunua magari bwana, wameweka foleni barabarani.
Hiyo ni wao, sio mimi. Yaani unajua kila mtu ana hobi yake, kila mtu ana hulka yake. Sasa hizo hulka zina watu wake. Kwa mimi sio hulka yangu,
Huwezi kufanya kitu kama hicho.
siwezi kwa sababu sina kipya. Mimi nimezaliwa Kariakoo form 6. Kila kitu nimekikuta, nimekiona. Thank you.
Kwa hiyo walio
Diamond mkiwepo pale wote. Na tulimuuliza akasema yeye ameposti kwa sababu nyewe wote ni vijana wake. Sasa sijajua wewe unaweza ukaizungumziaje hiyo posti ambayo ameposti jamaa.
Hivyo hivyo alivyosema, hivyo hivyo alivyosema, sawa.
King, umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi unaishi maisha yako ambayo wewe mwenyewe unayafurahia.
Sisi vijana wake,
Hali anaishi katika maisha haya ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza sana, kwani anaishi kawaida?
kwa sababu mimi naamini hakuna maisha ya usanii, hakuna, hamna maisha ya usanii, kwa sababu hayo hayo maisha wanaoishi wasanii, kuna watu wanaishi.
Hakuna maisha ya usanii. Watu wanafanya.
Kwa hiyo sio ya wasanii, sio kufeki, ni style tu mtu anataka kuishi, lakini hakuna maisha ya usanii.
Sawa. Tunda Man aliweza kuposti na moja kati ya posti aliandika maneno mengi sana kuhusiana na Kiba. Hili unalizungumziaje?
Ha?
Nani Tunda Man ameweza kukusifia na ameweza kuandika mengi kuhusiana na wewe.
Swali moja la mwisho,
Kwa upande wako binafsi, unaizungumziaje hii kama Tunda Man amekupa heshima kubwa kwa namna hii?
sijakusikia ulivyosema la kwanza, maana yake imenivuruga kidogo.
Ali,
Akaandika mambo mengi sana. Lakini moja kati ya mtu ambaye amemwandika ni Alikiba, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini amemwandika Alikiba. Hii unaichukuliaje ikiwa kama heshima kwa Tunda Man kwa upande wako?
Siwezi kushangaa kwa Tunda Man kwa sababu ni mshikaji wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, na tumekuwa tunajuana muda mrefu sana kwenye maisha ya mpira na mpaka ya mziki. Kwa hivyo niko naye karibu kiasi. Yes.
kuna swali ambalo nilimuuliza Abduli akasema msubiri Alikiba mwenyewe umuulize. Na sasa umefika. Umekuwa sasa hivi unatoa ngoma zako back to back, ni kama vile Bongo Flava yako umechukua umerudisha mikononi. Labda ni masharti ambayo umepewa na lebo yako ya Wana Music na Music kama masharti kwamba sasa hivi Alikiba lazima ufanye ngoma back to back, au umeamua kuchange style, uchukue muziki urudishe watu wakusikize wewe?
Wana Music sio lebo yangu, lakini nimeamua sasa hivi kwa sababu nafanya album, kwa nyimbo zitakuwa ziko nyingi sana. That's why na introduce ngoma nyingi kwa kila wakati. Swala la mwisho napokea.
Kiba, uliwaahidi mashabiki zako wakati unatambulishwa rasmi kuwa balozi wa Powerhouse kwamba kabla ya mwezi wa 8 tayari utaachia albamu yako.
Oh.
Tumeona umeachia ngoma ya kolabo, lakini ukaachia ngoma na Rude Boy. Vile vile hivi karibuni umeachia Jealous. Ni bado tusubirie album ya Alikiba aliyotuahidi ama tusubirie kolabo zaidi na ngoma zaidi
Album inatoka, yes, mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi album. Yes.
wiki ijayo?
Yep.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.